Right now in the studio, Chantelle Petite. I tell you. We, karibu sana my dear.
Asante.
And you're pretty.
Thank you. Am I allowed to speak English?
Swanglish.
Okay, sawa.
Swanglish.
Okay.
Chantelle Petite nilimpata wapi? Chantelle Petite nilimpata kwa mtandao, kwa actually Twitter, ukizungumzia jinsi ambavyo uliweza kupata ujauzito, vile ulikwenda hospitalini na baada ya kwenda hospitalini ulipata huduma mbaya sana hospitalini, okay? Na hapo ndio you labored. Ulilabor kwa muda gani?
From 6 a.m. mpaka 2:30.
The following day, the very day.
Same day.
Na ukakwenda hospitalini, one thing led to another, baadaye ukatoka na fistula.
Ndio.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine hajui fistula, Chantelle atakuwa anaelezea in a very short while, lakini story yako imekuwa vipi, Chantelle?
Wow. First of all, I suck in Kiswahili, so bear with me.
Jaribu, jaribu, jaribu.
I went into labor 6 in the morning, asubuhi, na nilienda hospitalini around 11 in the morning.
Okay, jaribu. Ehe. Okay.
Wakaniambia niko na I have to do an emergency C-section kwa sababu mtoto alikuwa amepoop kwa tumbo.
Okay. Okay, kwa tumbo kumaanisha ni distress. Okay.
Distress. So aliniambia I have to do an emergency CS, lakini theater hazikuwa available because walikuwa wanafanya reconstruction on second floor, so there were only, kulikuwa na theater mbili peke yake.
Okay. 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 Hospitali gani?
Nikimention.
Utabana. Okay, safi.
So when they told me that, waliniambia the theater is available next at around 5 p.m. This is 5 hours after. So wakaniambia ningoje tu. So nikakaa tu hapo nikingoja, nikangoja, alafu I felt like pushing at around 2:30.
Okay. Okay. Kabla ya kufika hapo unataka kupush, eh? Wajua tuko hapa kuelimishana. Wakati ambapo mwanamke ni mjamzito, unaambiwa sasa na wahudumu wa afya kwamba mtoto wako yuko under distress na amepupu kwenye tumbo, inamaanisha nini?
Inamaanisha nini si sawa kwa mtoto.
Okay.
Aki-inhale hiyo poop atakuwa na infection kwa lungs.
Yeah. Okay. Na sometimes it can be fatal, hata mtoto kuaga dunia.
Yes. Na pia mama.
Okay. Okay. Wow. Story ya Chantelle ni nzuri sana. I hope she can talk as she writes. Unajua inasemekana kwamba mtu ambaye anaandika vizuri, they're not good orators, eh?
Hajui kuongea.
For real.
Najua kuongea lakini Kiswahili ni ngumu, and the irony ni mimi ni Mtanzania, so
Okay. Ala, kutoka wapi Tanzania?
Tanga.
Naona tunafanana, tupige tu picha by the way. I thought you're my sister. Unajua mara kwa mara watu wengi hawazungumzii masuala ya fistula kwa sababu ya aibu. Na pengine kuna mtu anawasha redio sasa hivi. Chantelle, pengine ungetuelezea fistula ni nini na inapata kina nani na wapi?
Kuna aina mbili ya fistula inapata wamama wenye wajawazito wenye wanaenda kuzaa.
Ndio.
Kuna ya bladder, sijui jina, na kuna ile ya rectum inaitwa rectovaginal fistula.
Okay. Okay.
Fistula ni shimo yenye ina link the vagina and the rectum, and it allows stool and gas kupass through.
Okay. Okay. So lazima mwanamke anapoipata inabidi avae diaper ama inakuwaje?
Ndio.
Okay.
Wanawake wanavaa diaper, lakini ukiwa na daktari mzuri atakufanyia surgery ya stitch rectum ndio usivae diaper.
Ndio. Okay. Okay. Okay, safi. Turudi nyuma kidogo. Umefika wakati wa kwenda kujifungua, umeambiwa mtoto tayari yuko kwa distress na theaters haziko available. So imebidi usubiri mpaka saa ngapi?
Mpaka 2:30 p.m.
Okay.
Na I was feeling like I needed to push.
Okay.
Na nilikuwa nawaambia nataka kupush, I want to push, na hawakuwa wananisikiza until finally dadangu aliwaambia she's serious, kujeni.
Ndio. Okay.
So nilipush in 40 minutes, mtoto akatoka, hakulia.
Okay. Ndio. Okay.
So pia alikuwa na complications zake.
Ndio. Mtoto wa kike kiume?
The last thing, kike.
Okay.
And the last thing nakumbuka ni they had put a tube kwa shingo yake kutoa hiyo poop. Alikuwa ameinhale.
Okay. Tayari.
Yeah.
Okay.
Then they put me out kuni stitch episiotomy.
Okay. Okay. So ukishashonwa inabidi uko sawa sasa ama what happened after that?
So yeah, nilikuwa nafaa kuwa sawa, lakini walipata third degree tear wakinishona hiyo episiotomy, wakaniambia nitafanya surgery the following day.
Okay. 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 Okay.
So walifanya hiyo surgery 2nd January. Hizo stitches zika backfire kwa sababu unajua hospitali wanakuforce, they force you to do so much kwa hospitali.
Why is that?
Enda ukachunge mtoto wako, enda ukapump maziwa. So being a new mom, sikujua that you're not supposed to. You're not supposed to do all those things they tell you. So when I start huko kwa newborn unit, nilikuwa nasikia uchungu. So siku moja nikaenda kwa choo, nikatoa suruali yangu, nikaona grains. Na nilikuwa nadhani that is normal until I met the nurse who delivered the baby.
Okay. Grains of?
Akaniambia, I didn't know what it was. Ilikuwa inakaa kama watery uji. So aliniambia Not blood, inakaa tu kama uji, brown.
Blood from? Okay. Okay.
So akaniambia wacha nitangojea daktari atakuja kuambia ni nini mbaya. Wakani examine, wana examine through the rectum, they stick a finger.
Okay. Okay.
And then akaniambia, uko na shimo na ni fistula, ndio maana uliona hizo grains kwa suruali yako.
Okay. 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 Okay.
Yeah. So that's how I found out.
Ulipokea vipi habari hizo? Maanake we ni mtu umesoma, so ukisoma unashangaa what is this? Ulipokea vipi habari kwamba uko na fistula?
Nililia, nililia kabisa.
Okay.
Ilikuwa siku mbaya kwa sababu on the same day accountant alikuwa ananisumbua because I had stayed there, it was 2 weeks already.
Ndio.
Bill ilikuwa juu kwa sababu also of the baby's complications.
Okay.
So but then nilikuwa najiambia, you have no choice, you have to do the surgery. And your pain, the pain, the thought of the pain was just messing with me.
Okay.
Yeah.
Unaona makosa ni nani? Ni kwamba kulikuwa kuna hakuna kwamba kutunzwa vizuri hospitalini ama what was the issue really?
Ni ile siku nilidischargiwa, I begged the doctor, "Check me, I feel pain." Na alikuwa ananiambia, after this surgery you're not supposed to feel pain. Na alikuwa nasikia uchungu nyingi sana.
Yeah.
So hawakuniangalia, waliniambia tu enda. Luckily I decided to stay as a lodger.
Okay.
And that's how I found out immediately. Kama ningeenda nyumbani, it would have taken a while.
Okay.
Yeah, so hiyo daktari alini discharge, and also nurses kuniforce, do this, do that, do this, do that. Mama hafai kufanya vitu mingi after such a surgery, especially vitu kukaa chini, kusimama.
Yeah.
It's not nice.
Okay.
Yeah.
Wow. Chantelle Petite ndani ya studio leo akituelezea experience yake hospitalini. Tuseme ukweli ni kwamba watu wengi wameweza kupoteza, luckily for you, wameweza kupoteza watoto wao hospitalini. Ni kwamba hakuna proper care, okay, proper maternal care.
Yeah.
Okay. Unasema kwamba mtoto wako pia alikuwa kuna complications. Exactly what?
So sijawahi ongea in depth, maybe nitakupatia tu a shallow explanation.
Okay.
Alikuwa na birth asphyxia, ni condition, so basically alikaa kwa birth canal yangu for too long, akapoteza oxygen.
Okay. What is that?
So when she came out, she didn't cry. And then alikuwa na sepsis, which is an infection that most moms get. Na alikuwa na, what is it, loss of oxygen.
Okay.
Alafu the birth asphyxia caused her to get convulsions for, I think, 4 hours.
Okay.
So alikuwa on oxygen for 24 hours, and then alikuwa on cold bed for 8 days.
Okay. Hiyo ina maana gani sasa, my dear?
Nini cold bed?
Yes, unajua unatoa maneno makubwa makubwa. Mimi mwenyewe nimepotea.
So
Experience yako inamfundisha mtu ambaye anasikiliza kipindi sasa hivi, eh?
ndio.
Yeah.
So ni basically her brain was affected.
Ndio.
Lack of oxygen is bad for a baby when they come out. So cold bed basically ni therapy ya hiyo birth asphyxia to slow down the brain activity ndio mtoto asipate convulsions.
Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
So they put the baby, I think, in hypothermia until wanafikiri the baby is okay.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi mtoto wako ni ana miezi mingapi?
4 months.
Miezi 4. Milestones zake unaziona vipi? Ni kwamba anakuwa normal ama unaona kidogo aliathirika?
Mwanzo ilikuwa slow, but then now it's okay kwa sababu tunafanya hii kitu inaitwa occupational therapy.
Ndio.
Inasaidia watoto to achieve their milestones on time.
Okay. Is it working?
Yes, na inamsaidia kabisa, na pia ananona, which is strange to me.
Is she okay? Oh, really?
Hiyo therapy inamsaidia kunona.
Okay, okay. So you're on exclusive breastfeeding, eh?
Ah, mi maziwa yangu ilipotea.
Kwa sababu ya stress na anesthesia mingi na surgery. Mwili yangu imekuwa under too much stress. So maziwa ili dry.
Okay. Chantelle Petite, you can follow her on Twitter na kuweza kupata story yake vizuri, ukaisoma mwenyewe, lakini yuko hapa leo kuelezea story yake na jinsi ambavyo alipitia. Na ni wataalamu tu hospitali hapa mjini Nairobi ambao kwa kweli kwa sasa tuweze kuitaja. Una swali kwake, feel free, 22494. Kuna kitu kama hiki umeweza kupitia na ulijifundisha nini? 0204445975 nambari yangu ya simu. Niko naye Chantelle Petite leo akituelezea jinsi ambavyo alikwenda kujifungua, lakini my God, it was not a good experience. Yani aliona hata sio moto. Uliona nini Chantelle, kwa maneno yako mwenyewe?
So sijui. I am also speechless. I don't know what word to describe.
Na kwa bahati mbaya ni kwamba ndio mtoto wako wa kwanza yani.
Mtoto wangu wa kwanza.
Okay.
Niko traumatized kabisa.
Ulikuwa umeolewa ama?
Ilikuwa boyfriend.
Okay. Is he present kwa maisha ya mtoto?
On and off.
Okay. Tutamuita deadbeat ama?
Sijui, anajaribu saa zingine, saa zingine ajaribu.
Okay. Story for another day. Kuna ujumbe hapa unaingia unasema, Masawe, I just lost my twin babies kwa sababu ya negligence katika hospitali. Nilipata premature babies na walikaa 3 days bila kuwekwa kwa incubator. Siku ya nne kurudi kuangalia, wote walikuwa wameaga dunia. Nililipa bili ya hospitalini, nikatoka hospitali. Masawe, I tell you, it was very painful. Pole sana hujatuma jina lako, lakini asante kwamba you can actually relate kwa swala ambalo tunazungumzia. Tunazungumza kuhusu maternal health care, na leo Chantelle Petite yuko hapa kuelezea story yake na kitu ambacho aliweza kupitia. Anasema aliweza kupata, is it first, second, third degree? By the way, kwa mtu ambaye haelewi third degree, second degree ni nini exactly, what do you mean?
Third degree. So sijui first or second, lakini third degree ni tear from the sphincter, hapo ndio entry point ya anus all the way up into the vagina.
Okay.
Fourth degree inaenda mpaka cervix, I think. Lakini si tear, yenye ina create shimo. Shimo sasa ni fistula.
Okay. So ulimanage vipi?
Ni uchungu.
No. The whole thing. Ulikuwa hospitalini, were you on diapers?
Sikuwa na diaper, nilikuwa under nursing care 24/7.
Okay.
Nilikuwa hospitalini for one month na nurses were instructed to take care of me every time na request. So upon request wananisafisha. That's how I managed.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine ana uwezo wa, maanake ni kitu ambacho kinatokelea, I mean, kinawafanyikia wamama wengi, eh? Kwa mtu ambaye hana uwezo, mtu anatakiwa kujichunga vipi iwapo ana fistula? Maanake ulikuwa unazungumza hapo awali na kusema kwamba choo kikubwa na choo kidogo zote zinatoka kwa sehemu moja na
Si kidogo, kikubwa, lakini kuna wanawake wanapata zote mbili, ya bladder na rectum.
Okay.
So how you manage, unajisafisha tu, jisafisha, keep the area clean ndio usipate infection, kwa sababu the vaginal area ni very delicate.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay.
And if you have stitches, don't use salt water. Kama una stitches, kaa kwa nini, sitz bath.
Okay.
Ukalie maji ya chumvi, it disinfects the area.
Okay.
Lakini pata usaidizi as soon as possible.
Okay. Hatari zake ni zipi iwapo usipokwenda hospitalini kupata matibabu immediately?
Unaweza kupata infection na wakikwambia utafanya surgery, wanaweza kukata parts of your vagina, waitoe kabisa. So nilikuwa na rafiki, the same thing ilifanyika na hakuwa anajua alikuwa nayo, she didn't know she had an infection.
What? Okay.
So when she went to the hospital, walimwambia, "Your tissues zimeharibika kabisa, so we have to remove part of your vagina."
Ndio.
So waliikata wakaitupa. That's the consequence. I'm not sure about the far end of the consequences, but I'm sure ni mbaya. You can get an infection in your blood, I think.
Okay. Okay.
Not sure.
Okay. Ulifanyiwa lakini surgery yako? Ulifanyiwa surgery?
Nilifanya surgery nne. Ya mwisho ilikuwa 26th February. Hiyo ndio ilikuwa rectovaginal fistula repair.
Ndio. Okay. Okay. How was it?
It was hell. It was the most challenging time of my life.
Okay.
Sijai lia hivyo. Walikuwa wameniweka all the painkillers available in the hospital and none of them were working.
Do they knock you off?
The pain ilikuwa mingi sana. I didn't black out.
Okay.
For the first week nilikuwa tu nalia 24/7.
Okay.
They tried, and the final highest painkiller, wakati kufanya kazi, waliniambia tu, "Lala basi, we can't help you if it's not working."
Okay.
Yeah, it was a challenging time, but having my family around and technology like WhatsApp really helped me because I would call them all the time and see my baby na alikuwa nasikia vizuri afterwards.
Okay. Okay. Uliketi hospitalini kwa muda gani?
Baada ya kujifungua nikaa huko one month, alafu after the first surgery nilikaa another month.
Okay. Okay. Wow. 0204445 975 nambari yangu ya simu, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494. Iwapo una maswali tutakuwa tunarudi hewani tukipokea maswali. Niko naye Chantelle leo akitusimulia stori yake wakati ambapo alikuwa amekwenda kujifungua. Anasema aliweza kupata ugonjwa wa fistula ambao kwa kweli iliweza kubadilisha maisha yake. Chantelle, ilibadilisha vipi maisha yako, like seriously speaking?
In a positive light, nimeweza kusaidia wanawake wengi sana.
Ndio.
After nilipost vlog yangu on YouTube, wanawake wengi walipata wako na fistula pia, wakaenda wakafanya surgery na wamepona.
Ndio. Yeah. Okay. Kwani mtu anaweza kuwa unaweza kupata kuna fistula usijue? How?
Wanawake wengi wanadhani ni normal after giving birth to pass stool, passing stool through your vagina.
Normal kufanya nini? No.
Yeah, so majority walikuwa wananiambia, "Ah, I thought it was normal. There was no one to tell me that it's not normal." So wakati waliona vlog yangu walijua, kumbe this is what I'm going through as well and it's not normal. So walienda hospitalini, wakatumia my gynecologist, wakafanya surgery.
Okay. Okay. Pole sana madam, God cares. Unapatiwa pole.
Asante.
Wacha tushike simu, nambari yangu ikiwa ni 02044445 975. Peter ukiwa Kangemi, swali lako ni lipi?
Habari Masawe, mimi niko na swali na huyo Chantelle.
Mzuri. Aha.
Kuna vile ameuliza, alisema ati kuna rafiki yake walitoa sehemu zake za vagina kabisa. Inamaanisha sasa huyo hawezi tena kuonana na mwanaume ama inamaanisha nini?
Yaani hiyo ndio wasiwasi yako? Peter. Pengine ungefafanua.
Hapana, haimaanishi hivyo, inamaanisha tu vagina yake itakuwa less tissues. Wanatoa hiyo sehemu imeoza, alafu wanaishonesha.
Unaona jinsi vile mtu anavyokata embe ambalo limeoza, ndio hivyo, the upper part you slice it.
Yeah. They slice the part yenye imeoza, alafu wanashonesha, wanaunganisha.
Okay.
So labda vagina yake itakuwa more tight, I guess, than what it was.
Oh, so it's a plus.
It's a plus. Mi niliambiwa you'll be returned to how you were when you were born.
Okay.
Hivyo ndo niliambiwa, so I don't know.
Did they do that to you?
I mean, I'll find out.
Okay. No, as in your tissues.
Slicing.
Yeah.
Mimi sikuwa nimeoza, nilikuwa na fibrosis. Fibrosis is a condition where your tissues harden, so inakuwa ngumu kama hii meza.
Okay. Okay. Okay.
So they have to remove because those are dead tissues. Hawezi kushonesha dead tissues.
Okay. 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 Anita ukiwa Kawangware,
Hello, Masawe.
mambo, swali lako?
Poa. Mi ningetaka kumpa pole.
Okay.
Asante.
Asante, tuko pamoja. Mama Chantelle ukiwa Kariobangi, samahani simu yako imekatika. 02044445 975. Story yako ni gani? Sema nasi. I mean, swali lako ni lipi? Wasiliana nasi. Nambari yangu ya SMS ni 22494. Oh my God, Masawe, this is a terrible story. Pole sana kwake. Masawe, my wife amekuwa na mimba. Unfortunately she fell na hiyo ikatoka, but nimejaribu kuseek medication but she bleeds up to now, na dawa konazo inaweza kuwa nini? Dennis Mosoti, nitakushauri tafadhali uweze kwenda hospitalini. Usichukulie swala kama hili mzaha, mpeleke hospitalini aweze kwenda kuangaliwa, ijulikane ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Okay. Margaret ukiwa Kibra, mambo mamangu, swali lako?
Yes, Masawe. Poa sana. Si mimi niko na swali nilikuwa nataka kuulizia hivi. Mimi niko na hiyo shida.
Okay.
Nilijifungua mtoto wangu wa kwanza 2006, nikapata hiyo shida, sikuwahi saidiwa.
Ndio.
Oh.
Nikakuja nikapata mtoto wangu wa pili, sijawahi saidiwa.
Okay. Labda unaweza chukua namba yake alafu I talk to my gynecologist.
Okay.
Amsaidie.
Sawa.
Margaret, usikate simu, producer wetu achukue namba yako alafu tutawasiliana nawe baada ya kipindi.
Haya. Yes? Sawa.
Haya. Justice Langat, over to you. Chukua namba ya Margaret.
Joshua ukiwa Eldoret.
Habari ya leo,
Mzuri kabisa.
ni Joshua kutoka Eldoret. Nauliza, mi ni mgeni sana, nimetamani sana kuingia Radio Jambo.
Ehe. Karibu sana.
Sasa nilikuwa nauliza, bibi yangu alijifungua.
Ehe.
Sasa baada ya kujifungua ako na shida ya mgongo zaidi. Sasa mgongo huwa inauma, saa zingine mwezi inakuja tu kabla haijafika. Sasa sijui shida ni nini.
Ah, pia mi niko na hiyo shida ya mgongo.
Ehe,
Alifanya epidural ama any anesthesia kwa mgongo?
ni kama ako na shida kwa mgongo.
Oh, mwambie aende hospitalini aongee na gynecologist wake, atamwambia nini shida, kwa sababu most women have that back problem after giving birth.
Haya, asante sana.
Eh.
Okay.
Haya.
Mama Chantelle ukiwa Kariobangi, ukiwa swali la mwisho wasemaje?
Masawe.
Yes mami.
Salimia Chantelle.
Hi.
Naulizaje?
Yes.
Kuna vile mtu anaweza jikinga na hiyo ugonjwa jamii?
So, sina, I don't have that answer, lakini nitakuwa na interview on my YouTube na gynecologist wangu atawaelezea jinsi, kwa sababu he's the best in Africa.
Eh. Okay, sawa.
Eh.
Okay. Kwa mtu ambaye pengine angependa kukufuatilia kwa karibu, YouTube channel yako inajitaje?
Chantelle Petite, Chantelle Petite.
Petite ya mdogo, eh?
Eh.
And you're quite petite by the way.
Thank you.
Chantelle, pole sana kwa yale ambayo umeweza kupitia. Sasa hivi unaweza kumnyonyesha mtoto wako?
Asante. Hapana, lakini nitajaribu.
Okay.
Currently nachukua estrogen tablets to help with softening the area where the surgery was done.
Okay. Okay.
So nikimaliza hizo tablets, watanipatia ruhusa ya kujaribu kupata maziwa yangu.
Okay. Kunyonyesha. Okay.
Eh.
Okay. So right now what is your support system? Nani anakusupport?
Mamangu na dadangu, I have three sisters, so hao ndio wananisaidia.
Okay. Okay. Okay.
Eh.
Wow. So wakati ambapo ulipopata ujauzito, ulikuwa wapi? In school? Ulikuwa unafanya kazi?
Ah, ah, ah. Nilikuwa nafanya kazi, na I was now doing my vlog as well, focusing on my vlog.
Okay. Okay.
Eh.
Okay. Okay. Wow. Thank you so much kwa muda wako.
Thank you.
Naamini kwamba wanawake wawili watatu wameweza kupata elimu. Wale ambao wanaweza taka kusaidika, you can follow Chantelle Petite, Chantelle S H A N, oh sorry, C H, Chantelle C H A N T E double E E double Chantelle E double L E Petite P E T I T E.
CH. Yeah.
Anaweza kupata usaidizi, anaweza kusaidia kupata usaidizi zaidi. And you can also DM me for kama una maswali mengi zaidi.
Yeah.
Iwapo ungependa usaidizi, unaweza pia kunitumia nambari yako alafu nitakuunganisha na Chantelle. Kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi, nasema asante sana kwa kutegea Radio Jambo. Dada fulani hapa anaitisha namba ya Ezekiel, nitakuwa nakupatia namba yenyewe baadaye kidogo kwenye kipindi ama kesho pia nitaweza kuirudia. Okay. Kesho pia ni siku. Mbusire na Lion ndio anashika usukani kuanzia saa 9 kisha saa 1 usiku. Bramwell Mololo is back. Okay. Nisalia dakika 4 timu saa 8 mchana.
Saa 11 jioni katika.